Kaanzisha vita ya madawa ya kulevya. Sasa fedha hizi za madawa ya kulevya zinaenda kukauka ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili kila mmoja ale kwa jasho lake. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano inaongelea upate kipato kwa kazi halali, sio kazi haramu. Na viongozi wetu wa dini wawili hawa, mwenyekiti wa kamati ya amani pamoja na makamu mwenyekiti, wametuonyesha namna gani vitabu vitakatifu vinaongelea mambo ambayo hatupaswi kuhangaika nayo. Sambamba na hilo, leo nitaongeza moja dogo ambayo tayari nimshukuru sana waziri wetu wa fedha. Dar es Salaam hapa kuna bilo change zaidi ya 300. Za nini? Za nini? Tunatumia euro sisi hapa? Tunatumia pound sisi hapa? Yaani kwa nini kuna bilo change nyingi kuliko hata maduka ya vocha? Tushaongea na Wizara ya Fedha na sasa wako kwenye operation ya kuzipitia bilo change zote. Wale waliokuwa wanafanya sehemu ya maficho ya kuficha fedha zao haramu tunawashughulikia. Na kuanzia wiki ijayo mtasikia moto kwenye mabilo change huko. Sababu wauza madawa hawa walikuwa na tabia nyingine ya kuficha hela zao huko.
Kweli kabisa.
Yuko China kule anadumbukiza kule, akija huku anachomoa. Yuko South Africa anadumbukiza kule, akija huku anatoa. Tunataka fedha zote ziingie katika mfumo halali. Na moja mpango tulionao katika mkoa wetu sio muda mrefu, tutajipanga na kuwatangazia, tutaanza manunuzi ya kutumia kadi. Ni mfumo wa wireless, ili tupate kodi yetu, lakini pia tuone kila mwenye jasho lake anakula kwa jasho lake. Kuna watu wanapenda kubeba maburungutu, hataki kupitishia benki kwa sababu anajua atajulikana. Ukiwasearch kwenye majumba yao wameficha mapesa ya kutosha, lakini namna wanavyopata pesa ni kupitia maisha ya watu wengine, tena si kwa wema, kwa ubaya. Konako tunataka tuhakikishe maficho yale ya kufichia fedha haramu tunayashughulikia. Na ndio maana hata katika wale wengine ambao tumewaita, wengine kazi yao ni utakatishaji wa fedha. Wanapewa pesa, anatamba kama ni fedha zake, lakini kumbe fedha za watu wengine kabisa. Nao tunahakikisha tunakomesha. Lengo letu ni Dar es Salaam kuwa salama, hakuna mjadala mwingine. Mwaka wetu wa pili ambao ndio tunauanza kesho huu, nilisema wakati tunaingia mwaka mpya, fikiri rasmi nitumie kile kiklipu, nilikuwa namshukuru Mungu, anasema kwamba mwaka 2017 ni mwaka wa shukrani. Lakini hiyo kiimani, huwezi kutenganisha imani na maisha ya kawaida. Bado imani inakuwa na nguvu kwenye hata maisha ya kawaida. Tunataka mwaka wetu wa pili Dar es Salaam iende kwa kasi kubwa zaidi. Ninaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, moja, wawe wasimamizi na watekelezaji wa sheria tulizojiwekea sisi wenyewe. Nimempongeza hapa Awazi sababu ndio anasimamia barabarani, na mnaweza mkawa nyinyi mashahidi ya kwamba sasa foleni Dar es Salaam imepunguzwa kwa kiwango kikubwa sana na trafiki. Na hili si dhambi. Ukisimamishwa na trafiki kwa ajili ya kosa, mashine zipo zile. Lakini ukifurahishwa na utendaji wa trafiki anayesimama kwenye maeneo yako kwa huruka na moyo wa shukrani, nenda kwenye kituo cha polisi jirani, andika jina lako, toa shukrani zako. Tukiwa watu wa shukrani kwa watendaji wetu wanaowasikiliza huko kwenye ngazi ya mtaa, kwenye ngazi ya kata, tutawatia moyo sana, na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, spidi itabadilika. Asante ina nguvu sana kwa mtu anayewajibika kikamilifu. Lakini kama umshukuru, ataona wala rushwa ndio anapata heshima. Ndio maana kipindi cha nyuma hapa trafiki akiukamata barabarani, kabla tuja introduce mashine, akikuandikia faini anakupeleka kwenye kituo, sigari ikapaki kituoni. Akikufikisha pale kituoni, kinachotokea, akikufikisha kituoni pale, kinachotokea, yule bosi ulienda kumkabidhi kesi, Anakwambia wewe umeshamfikisha, mwache. Alafu kabla hujafika kwenye pointi yako ya kazi, jamaa anakupita njiani, alafu anakupungia mkono. Wewe usinikataa, mwenzako kachukua kule. Nasema uongo? Ikafika kipindi hata trafiki hawa tukawakatisha tamaa, kwa sababu akiukamata huku, akikupeleka kituoni, kituoni wanakula. Kwa ni heri naye hale hapa hapa. Yaani ikawa tumalizane tu hapa, tumalizane hapa, tumalizane hapa. Hasa jeshi la polisi limeimprove, limebadilisha mfumo. Hasa imefika wakati wetu na sisi tuwapongeze basi kwa kazi wanayoifanya, ili hata wale wachache wanaofanya vibaya waone aibu kupitia yale mazuri ambayo wengi wanafanya. Tufanye hivyo pia kwenye upande wa afya, tufanye hivyo pia kwenye upande wa walimu wetu na sekta mbalimbali ambazo ziko ndani ya maeneo yetu. Mwaka wetu huu wa pili tutakazia sana kwenye utumishi. Na mimi nitaanza ziara kwenda kwenye ofisi kuanzia ya mtaa. Nataka kuona mtendaji wa mtaa anawasikilizaje wananchi kwenye mtaa wake. Nilimwambia ndugu yangu huyu, huyu ni ndio bosi wa utawala pale kwangu. Leo lini? Jumatatu. Leo Jumatano. Kazi yangu niliyokupa ikifika Ijumaa haijakamilika, huna kazi kwenye ofisi yangu. Tumeelewana mzee? Huyu ndo anatakiwa kusimamia utaratibu wote wa watumishi wetu akishirikiana na mtu wa local government. Hatuwezi kuwa na watumishi wazembe. Na nakumbuka nilishamwambia aandae utaratibu tangu mwezi wa 12. Sasa ikifika Ijumaa sijapata, kwa heri. Nataka 2017 mwaka wangu wa pili, mwananchi akienda ofisini apate majawabu kamili kwa mwananchi, kwa kiongozi wake. Ikiwezekana kiongozi ndo anyanyuke kwenda daraja jingine, sio mwananchi tena kuhangaika. Yaani mtu anaenda huku anaambia nenda hujaandikiwa barua, anarudishwa huku nenda huja. Wewe angalia, mimi naomba kibali cha kujenga nyumba, kiwanja changu, fedha zangu, naenda manispaa wanisaidie kibali cha ujenzi. Eh bana eh. Eh bana eh. Tuna nyumba zaidi ya 70% katika mkoa wa Dar es Salaam hazijajengwa kwa vibali, na tunapoteza mapato ya property tax kwa sababu hatujawapa vibali. Alafu kuna majitu yako ofisini yametuna, wanazungusha tu viti hivi. Bana vipi, mbona leo hamjatekeleza? Sasa bajeti yetu ni ndogo. Bajeti ndogo wakati vyanzo vya mapato vyenyewe mnaviacha. Na kiongozi mkubwa wa awamu ya 4 ambaye sasa ni makamu wa rais alitumia miaka 4 kufuatilia kibali cha ujenzi manispaa ya Kinondoni. 4 years. Na huyu wa ngazi hiyo, wa ngazi ya chini wanafanya nini? Wengine mpaka wanataka tupatie pesa ya kuja kukagua sehemu yako unayotaka kujenga. Yaani huyu anayeomba kibali atoe tena na fedha nyinyi kwenda kukagua. Alafu walivyo ajabu, utaratibu mwingine inafika pahala. Yaani uongozi unahitaji neema ya Mungu kweli kweli. Yaani afike pahala tena akienda upande wa pili ameshapata kile kibali. Kwa sababu inabidi sasa uhonge ili ujenge. Sababu usipohonga ukajenga hivyo wanakuja tena kukubomolea. Hao yaani wanaweza kuja bila kuwapa hela ya kuja kukubomolea, wakati unaomba kibali cha kujenga wanakuambia tupatie hela ya kuja kukagua. Mshakuona hiyo kitu? Na mimi najua naongea na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanasikia vizuri sana. Yaani pesa ya kuja kukagua niwape mimi nayeomba kibali, ambao nyinyi ni wajibu wenu na vikao vinawajibika kuhakikisha mnanipatia kibali. Alafu nikiamua kujenga bila kibali chenu, hela ya kuja bila mimi kuwaita mnayo, mmeitolea wapi? Watu ajabu kweli. Hayo ukijitahidi basi umeongaonga umepata na kile kibali unacho. Ukianza tu kujenga wamekuja watu wa fire. Hebu tunaomba kibali chako cha ujenzi, unawapa. Mbona watu wa fire hatujahusishwa hapa? Asema ni mimi yananihusu hayo, mimi nimeshaenda kuomba kibali nimepewa ndio cha ujenzi huu. Simamisha ujenzi wako, sisi watu wa fire hatujajiridhisha. Wanapiga pale na nini na unaenda tena kunegotiate na watu wa fire mpaka wakuelewe napo umeshaumia.
Ukimaliza kula unakaa kidogo, wamekuja watu waosha, tunataka kuona mfumo wa maji yako machafu. Hivi nyinyi, hii serikali ipi nyinyi? Yaani nyinyi wa kibali ni ipi? Wa fire ni ipi? Wa maji ni ipi? Sitaki tena kwenye mkoa wangu wa Dar es Salaam. We have to create one center. Majawabu yote yanatoka pale. Nyinyi wenyewe watendaji wangu, jitengenezeni coordination ya kwenu. Mkitoa kibali kitoke kibali kimoja kilichobeba kila kitu. Sio mwananchi anabaki kuhangaika tu.